Ya kupunguza vitambi. Lakini unajua bora mwanaume awe na kitambi.
Kuliko mwanamke.
Ni hatari mwanamke akiwa na kitambi.
Eh?
Unajua kuna vitu vingine ambavyo mnadai haki sawa, lakini sisi naamini kwamba wanaume bado ni haki yetu ya kuwa nacho hicho kitu.
Eh.
Yaani unajua ya kuwa na kitambi, ya kuwa na kitambi.
Na sisi bado tuna haki ya kuingia leba,
Ya kuingia leba.
Kwa hiyo tunatofautiana.
Hiyo ni haki yenu.
Sawa,
Mimi
Na wewe ni haki yako kuwa na kitambi.
sawa.
nazungumzia kitambi, sizungumzii kuingia leba. Unajua kuna kile kitu ambacho mwanaume nikiwa nacho, yaani najihisi kwamba
Mm.
So amazing, eh?
ya ameni, mimi ni mwanaume.
Ah, kwanza ukiwa na kitambi, sifa ya kwanza inaonekana mama pale nyumbani anajua jinsi gani ya kurekebisha mama.
Lakini kile hicho kitu ukiwa nacho wewe, ndio wewe kuna kitambi cha umaskini, mtu asije akakwambia.
Eh, ndio nakwambia sasa. Sikiliza, kuna vitambi vinatofautiana. Unajua kitambi cha umaskini kinaonekana na kinajulikana, lakini kitambi cha Meniad wala sio cha umaskini.
Na kinajulikana.
Mimi sijazungumzia kitambi chako
Yule kashikwa vizuri, yule kashikwa vizuri.
Anachukulia mfano yule kashikwa vizuri na nani anaitwa nani?
jamani. Mimi nimesema ameni hadi anisikilize. Kwani mimi nimesema na kitambi?
Ndio tunasema sisi wadau tunatolea mfano cha Meniad ni cha pesa, lakini kashikwa vizuri na mama pale nyumbani,
Tunatolea mfano. Kashikwa vizuri, kashikwa vizuri na mama pale anatekeleza wajibu wake ipasavyo.
vitu kama hivyo. Tuendelee.
Lakini kuna wale wenye vitambi vyao sasa. Kigumu kama ni tuendelee. Darasa huru.
Darasa huru ni kuhusiana na kitambi. Kuna watu ambao wanaamini kwamba kuwa na kitambi ni hela, kuwa na kitambi ni utajiri, kwanza mimi zamani nilikuwa naamini wenye vitambi hawasikii njaa. Zamani wakati huo akili ya kitoto.
Akili ya kitoto.
Anashangaa mtu ana kitambi anakuambia una njaa. Na baba vipi huyu?
Mimi nilikuwa na
Kitambi chote hichi, hivi vyakula vyote vilivyomo humo, bado anataka chakula tena.
Kama ambavyo wengine tulikuwa tunawazaka kwa sauti kwamba kusikia watu wanaongea kwenye redio au watangazaji, kwa akili yangu mimi nilikuwa najua kwamba wanafungua ile redio wanaingia.
Naam. Ndio.
Kama namwambia baba yangu, namwambia
Alafu wanaanza kuongea.
wanaingia
baba, na mimi fungua niingie humo ndani nikazungumze vitu kama hivyo.
nikazungumze. Lakini mimi kwa mawazo yangu wenye vitambi mara nyingi nilikuwa nawaza hawawezi kutembea, wana gari, yaani wanatembelea magari tu, hawatembei kwa mguu.
Ndio.
Ndivyo nilivyokuwa nafikiria kwenye akili yangu ya kitoto enzi hizo.
Ila unaambiwa kwamba kuna vitambi vyenye nguvu. Unajua kuna mtu ana kitambi lakini ana nguvu, ana uwezo wa kufanya kitu ambacho wewe yani ukutegemea. Hicho ni kitambi cha afya. Unajua kuna yule mtu anafanya mazoezi vizuri, anafanya nini, lakini bado tumbo. Unajua kuna ile tumbo la afya. Na kuna kile kitambi kinakaa kama dumu la maji ya nanili, yani kanakuja tu hapa, kanavimba tu hapa mbele, huku juu kifuani akapo, huku chini akapo, yani
Ndio. Alafu kanashuka hivi.
Mtungi
kanakuja tu juu ndidi.
Kanakuwa kama kamtungi.
kama mtungi.
Yani kama kanataka kuwa kama vile mimba ya kulazimisha, sio kulazimisha, yani kanakaa ovyo ovyo hivi.
Kumbe kuna mimba tena za kulazimisha.
Yani kuna ile kwamba mimba ina miezi 3 lakini unalitunisha linakuwa kama la mimba miezi 7. Sasa hapo ni kamimba kakulazimisha.
Baraka.
Yani kuna kakitambi sasa kana namna hiyo.
Baraka, kuna watu wengine wana matumbo makubwa.
Lakini kuna kile jamani.
Baraka, kuna wengine wana matumbo, tukwambie ukweli.
Lazima tukwambie ukweli, sio kwamba wanatunisha wanafanya nini.
Ujue, alafu isitoshe kuna watu tunatofautiana. Kuna mwingine akiwa na mimba ya kwanza
Yani ukisikia sasa wanawake wanagombania haki yao.
Akiwa na mimba ya kwanza unaweza
akiwa na mimba ya kwanza ni chache sana kumgundua mimba ikiwa na miezi 4, ni chache sana, ni mara chache.
inawezekana akafikisha 6, 7, miezi 4 tu 3, tumbo liko huko.
Lakini mimba ya pili mitatu, tumbo liko huko Tanzania, labda anataka kujifungua kesho yake, na ukikuta na tumbo kubwa.
Sasa lakini kuna wale wa kujitunisha jamani, tukubaliane.
Sasa huyo pengine labda alikuwa na shauku, watu mmemsema
Baraka, unajua kuna mwingine ya kuwa na hicho kitu.
Unajua
hawezi kubeba
Ehe, sasa nataka
anaposema
mimba.
Neema anijue kwamba na mimi nina sasa hivi nina kitu
Mmenisema sana, lazima nitatembea kwa mguu
kuna
lazima.
na kila kitu.
haujui kama kuna mimba. Mwanamke akijisahau unaona tumbo limepotea. Akiamua kulitunisha dakika 2 unaona limetuna. Unajua hii ni mimba ya majira. Yaani kwamba sasa hivi akijisahau labda ni nini? Labda haipo. Labda akimwona mume wake ama akimwona mtu ambaye anataka amuonyeshe katumbo kanatuna. Ndio kakitambi kana namna hiyo akazungumzia.
Lakini sana kuwa uhalisia
Akijisahau tena baadaye kanarudi ndani.
Ndio maana nakwambiaje Baraka, watu wa design
sana kuwa ni mjamzito, lakini
Sawa, lakini ndio maana nikasema ni mimba ya mchongo.
hiyo, yaani sasa watu wa design hiyo wana sababu yao, wana sababu zao.
zipo sababu. Sasa kama nimeona kwamba Neema kafika na ndo alikuwa ananisemea siwezi kubeba mimba, lazima
Ndio.
Lazima nikuonyeshe uelewe, uende unawasimulia sasa wenzako.
nijitengeneze, Lazima nitajiweka weka, yani. Uende wanasema vizuri.
Unaambiwa kwamba kuwa na kitambi kwanza ni madhara makubwa kwa sababu ni mafuta ambayo yamegandaganda katika kuta za tumbo. Na mafuta hayo yanaweza akapelekea athari kubwa sana, ikiwa ni pamoja na kuwa na shinikizo la damu, Lakini pia kuna athari nyingi tu za kiafya ambazo zinaweza zikapelekea kutokana na kuwa na kitambi chako hicho. Kwa hiyo tusifurahie sana kuwa na vitambi, lakini hivyo ili kuepukana na athari hizo za kitambi, kuna jinsi ya kuweza kuziepuka, ama hata kama una kitambi, kuna vyakula ambavyo unapaswa uweze kula angalau, au kuna vitu ambavyo unatakiwa uweze kufanya angalau ili kuweza kuwa na kitambi. Kuna mtu mwingine ukishika tumbo lake ni gumu. Kuna mtu mwingine ana kitambi ukilibonyeza kidole kinazama chote tumboni. Kuna wale wenye vitambi ambavyo ni nanili sasa kwamba kitambi kinaning'inia chini, yani anakuwa anachomekea, lakini shati na kile tumbo linataka lilichomoe lile shati lilipeleke chini.
Hivi
Na hicho ni kitambi cha ajabu.
kile kitambi cha nani
Nani tena unaanza kutaja vitambi vya watu jamani? Vitambi vya nani?
from Igomelo, Kaka J.
Ehe. Kaka J huyu wa huu ni mwaka wa neema.
Huu mwaka wa neema, eh?
Huu ni mwaka wa neema. Hicho
Huyu mwenye niacheni.
kiko kundi gani?
Eh? Ila
Mimi sitaki kuzungumzia vitambi vya watu.
niacheni.
Ehe. Unaambiwa kwamba kitu cha kwanza cha kuweza kuzingatia ni chakula.
Ndio.
Sawa eh? Chakula ndio kitu ambacho cha muhimu sana cha kuweza kuzingatia. Unajua wakati nazungumzia vitambi, kuna wakati mwingine mtoto anakuwa na kitambi kulingana na kula viporo. Hivyo unajua hilo. Mtoto anakuwa na kitambi kina ndindi, ni kitambi hakieleweki.
Hiyo ipo
Mtoto ana miaka 10 ana bonge la kitambi. Shati anavaa vifungo havifungi, ni kutokana na kula vyakula vile ambavyo labda vimepoa nini, yani
Ndio. Lakini kuna mwingine ana tumbo lake la hivyo.
Mtoto ana tumbo ndi.
Mtoto, yes. Kuna mtoto nimemshuhudia, kabisa Baraka ile na kitambi, lakini huwezi kukuta amekula kiporo.
Oh.
Ni afya yake kabisa.
mwili wake wa kuzaliwa.
Ni mwili wake wa kuzaliwa. Kabisa Baraka.
Unabisha?
Jikune.
Jifanya unajikuna.
Haya, siwezi kujifanya najikuna. Unaambiwa kwamba kwanza kabisa unatakiwa uhakikishe kwamba unakula mboga za majani zilizo vizuri ambazo hazijaiva sana.
Sawa.
Unajua kuna watu tunakosea sana katika upishi wa mboga za majani, na tumekuwa tukifundisha hapa tukitoa darasa kuhusiana na jinsi ya kuweza kuiandaa mboga ya majani. Mtu kabechi anaipika dakika 30, dakika saa zima kabechi iko jikoni. Sasa unaenda kula mboga ya majani ama unaenda kula Big G? Kwa hiyo wakati mwingine lazima tujifunze kuweza kuandaa mboga za majani. Mchicha unashauriwa mchicha yaani uive hata dakika 5 tu ushushe utafune. Hiyo ndio mboga halisi ya majani. Ikiwezekana hata mlenda wewe korogea tu dakika 10, shusha kunywa. Kwa hiyo wakati mwingine kuna vitu nazungumzia ule mlenda OG ule wa kuchuma majani ya maboga na nini unachanganya na bamia unakula. Sio mboga sio mboga au OG ni ule wa kusaga.
Huo sio OG sasa. Ukusagaje?
Ule kuna mlenda ule wa kusaga unaenda sokoni una
Wa OG hawatumii bamia. OG wanatumia mlenda poli.
mlenda pole tu. Oh.
Mlenda poli, majani ya maboga, si kuna limbe, si kuna nini.
Unachanganya dakika 10 zinatosha.
Ukichanganya sasa huo ndo OG.
Unashusha unakunywa. Sio mboga sasa kama una kuna mwingine ana hamu tu ya kunywa mlenda bila ugali, anaweka kwenye kibakuli unakuta inakuwa inapendeza.
Unakunywa unakula.
Lakini pia unashauriwa kuweza kunywa maji ya kutosha. Sio unakula mavyakula yanaenda kuganda tumboni. Kunywa maji ya kutosha. Unajua hata kama unakula sana vyakula vya mafuta, kama una tabia kuwa unakunywa maji, itakuwa inakusaidia sana.
Kuanzia lita 5 kwa siku.
Lita 5 kwa siku eh? Neema na Theonestina, kitu ambacho sisi Watanzania hatujui.
Ndio.
Tena Watanzania wa kizazi hiki. Sawa.
Hatukielewi.
Tunaamini kwamba kula chips ndio chakula chenye uwezo. Sio kweli. Yaani tunaamini kwamba kula mabaga, mapiza, manini ndio vyakula vyenye uwezo. Lakini sio kweli.
Ndio.
Vyakula vyenye uwezo ni vile ambavyo sisi tunavikimbia, vile ambavyo tulivikimbia kijijini, tunaona kwamba havifai, havistahili. Lakini hivyo kiukweli na kiuhalisia ndio vyakula ambavyo vinahitajika katika mwili wetu.
Kabisa.
Kuna matunda sasa, Baraka, kuna matunda.
Ndio.
Matunda kwani jamani.
Ujue, ngoja tuseme.
Naam.
Kuna mtu kwanza hawezi kulala usiku ile au mlo wa usiku akala matunda pekee akalala. Ni ngumu kwake. Ni ngumu kwake.
Ndio.
Lakini saa nyingine tunaambiwa kama ni chakula umekula labda saa 11 ile umetoka ofisini au umekula saa 10 usiku, basi jihakikishe unakula na tu matunda, unalala na kulala. Baraka, unaweza?
Yaani hauli chakula kingine. Unakula tu matunda yako, unaenda kuangusha.
Basi.
Tumezoea hivyo.
Inawezekana?
Ngoja nikwambie.
Baraka, inawezekana.
Ya, inawezekana kama ni na sio kama nikiamua.
Endapo ukiamua.
Inawezekana kama nitakuwa nimefunzwa hivyo.
Unajua kuna vitu hatuelewi sisi wa Tanzania.
Tuangalie sasa hivi unajisimamia wewe, umefunzwa na nani? Waliokufunza umeshawaacha. Sasa hivi upo wewe kama wewe, je, unaweza kwa sababu unajisimamia?
Inawezekana. Nikwambie kitu kingine ambacho sisi wa Tanzania tunaishi nacho ni kile kwamba asubuhi lazima tule, ikitokea kwamba una kauwezo.
Tunakiamini au
Asubuhi lazima ule, mchana lazima ule, usiku lazima ule.
usiku
Tunaita milo mitatu. Sawa. Alafu tunaenda mbali zaidi, tunatumia kaneno kwa Kiingereza tunasema balance diet. Sawa. Lakini ukiangalia unaweza ukala asubuhi, sio?
wengine hadi mara 4.
Na sio ukala saa 5, sio eh? Kulingana na majukumu yako ulionayo. Alafu labda baadaye majira saa 10, sawa eh? Ama saa 11 ukapata nafasi ya kula cha mchana, sawa? Ama ukapata nafasi ya kula tena. Sasa kulingana na mafundisho ama mazoea tulionayo kwamba lazima usiku ule, sawa eh? Yaani unakuta mtu anakula saa 11 lakini lazima apike chakula cha usiku. Lakini iko wazi, umeona eh?
Hiyo iko wazi.
Ni kulingana na utaratibu, sawa eh?
Iko
Sasa
Tuliojiwekea.
wazi hiyo.
lakini ukiangalia unaweza usipike cha usiku, sawa eh?
Halafu
Kwamba si umekula saa 11, badala yake ukaandaa tu hata juisi na matunda, sawa eh?
badala yake
Kwamba tukala alafu mkaenda kulala.
Juisi ndio humo humo matunda yenyewe.
Sasa miili yetu iko tayari, unajua kulingana na jinsi ambavyo tumeizoesha miili yetu.
Ndio changamoto. Yaani ndio changamoto, na ndio maana Baraka unakuta saa nyingine familia zetu, unakuta saa nyingine familia zina uwezo wa kununua matunda kila siku asubuhi na kutengeneza juisi, lakini unakuta asubuhi tunajikita kutafuna vitafunio vingine, tunatafuta sijui mara tuwe na chai, tuwe na wali, sijui vitu gani.
chai lazima kuwe na wali, si vitumbua, chapati.
Wakati tungeamka asubuhi tukachukua ile juisi tukapiga na kitumbua, maisha yakaendelea, lakini hatuwezi.
Kula asubuhi mlo mzuri. Sina maana kwamba mlo mzuri lazima ule supu, hapana. Kuna milo mizuri mingi tu asubuhi ambayo unaweza ukaipata mizito na ukapata afya iliyo njema na ukaweza kuepuka kitambi.
Bora.
Kwa hiyo unaambiwa kwamba kula vyakula
Asante.
Kwa hiyo
ambavyo vitatumika kwa kiwango kikubwa kuweza kujenga mwili na sio tu kula vyakula ovyo ovyo.